Karibu tena mtazamaji, hii ni Darubini ya Channel 1 ukiwa nami Boni Musambi na mtangazaji wangu wa ishara Susan Thuku. Tunaendelea na taarifa kwamba baadhi ya viongozi wa chama cha ANC wanasisitiza kwamba kiongozi wa chama hicho Musalia Mudavadi atapeperusha bendera ya chama hicho katika kinyang'anyiro cha urais cha mwaka huu. Wakiongozwa na mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba, wanasiasa hao wanasema kwamba kuwepo kwa naibu rais William Ruto kwenye kongamano la wajumbe wa chama hicho juma lililopita sio ishara kwamba Mudavadi amesitisha azma yake ya kuwania urais.
Licha ya mwaliko wa chama cha ANC kwa naibu rais William Ruto kuhudhuria kongamano la wajumbe wa chama hicho kwenye ukumbi wa Bomas mwishoni mwa juma, wanasiasa wa chama hicho wanasisitiza kwamba Musalia Mudavadi bado yumo katika jitihada za kumrithi Rais Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti.
Our party leader Musalia Mudavadi will be going for presidency and nothing else. And therefore, as we form these coalitions, we are making friends who will assist us to actually make Musalia Mudavadi a president of this particular country.
Chama hicho pia kilitangaza kwamba kimebuni mkakati wa kampeni kote nchini utakaoanza kesho mjini Nakuru na kuhitimishwa siku ya Jumamosi baada ya Mudavadi kujipigia debe katika kaunti ya Kirinyaga.
Wale ambao walikuwa wakisema party leader wetu haonekani, huu ni wakati wa kwanza kuonekana kutoka tulivyoanzisha Jumapili na yale aliyoyazungumza juu ya hii nchi. Huu ndio ujumbe ambao tunawapelekea wananchi moja kwa moja.
Na wakiongea huko Kilimani katika hafla ya kuhamasisha umma kuhusu usajili wa wapiga kura unaoendelea, baadhi ya viongozi wa chama cha UDA waliwasuta wanasiasa wanaopinga muungano wa vyama vya ANC na UDA.
Na tunachukua fursa hii kushukuru Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Kaboko kwa kuchukua msimamo wa kuleta Wakenya pamoja na kusonga mbele. Sisi kama vuguvugu la Udalu tunaunga mkono na tutawaunga mkono kabisa.
Naye spika wa bunge la taifa Justin Muturi amesisitiza kwamba hatatingisika kwenye ari yake ya kuwania urais. Muturi anayenuia kuwania urais kwa tikiti ya chama cha DP amesema atatangaza mikakati yake kuhusu muungano atakaojiunga nao baada ya kongamano la wajumbe wa chama hicho utakaofanyika tarehe 21 mwezi Februari mwaka huu.
As a region, agree that there is necessity for us to coalesce within one big political party for this region, because, as I've said, there is strength in numbers.
Naye mwimbaji Reuben Kigame ambaye ametangaza nia ya kuwania urais anasema anafaa zaidi kwa wadhifa huo.
I want also to be a positive example that someone living with disability can actually make it in this life, as long as you are given an opportunity. So my call is to the president, to the deputy, to the former prime minister, please step aside and give someone else a chance because I qualify.
Mwishowe, gavana wa kaunti ya Narok Samuel Tunai amewatahadharisha wanasiasa wanaonuia kumrithi kujiepusha na siasa za migawanyiko.
Are not going to give space kwa leadership inasema ati hatutaki Kalenjin, hatutaki Kikuyu. We are sorry, there is no space in Narok. Kabila yote ambayo iko Narok iko na haki, na hakuna kabila itahama Narok, hakuna.
Tunai alisema haya katika bunge la kaunti hiyo wakati wa kuapishwa kwa afisa mkuu wa teknolojia na mawasiliano Charles Langat. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Oma.